Na hapa ndio wanatuhumiwa sana masalafi, sababu watu wengi hawataki kuwaelewa masalafi. Hawa wanasema shule haramu. Sio shule haramu, sababu shule ni sehemu watu wanasoma. Ima uharamu waja katika kaifia na maudhui.
Nikikumbuka naingia hasira za kweli kweli yani. Na wachukia walimu wetu waliotuambia sekula haifai kipindi hicho. Tukaacha kusoma skuli form 4, na kulikuwa kuna kila possibility kwa taufiki ya Allah tupasi tufanikiwe twende mbele. Wakatuachisha skuli. Wakatuambia skuli haifai. Wallahi form 4 tuliacha kwenda skuli. Tuliacha kwenda skuli form 4. Kwa nini? Usalafi umetukaa.
Urongo, kadhab. Na ushahidi wa hayo kwenye kwa masalafi sisi, baina salafiyin hapo kuna madaktari wangapi masalafi? Mpaka wengine ni walimu, daktari hospitali pale. Kama ni haramu kusoma dunia wangesoma. Wako wangapi katika masalafi ambao ni marubani? Wako wangapi? Yuko akhi mimi namjua mmoja pilot salafi hapa hapa Kenya, apeleka ndege bwana, si hizbi, salafi. Kuna mawakili masalafi. Si kungelikuwa na wakili hizbi tungefungwa sisi, tungefungwa, zingetafutwa vipengele vipengele vya kanuni vile mkatiwa ndani. Hata kwa maneno tunazungumza pia tungetiwa ndani. Na kila nyanja utampata salafi yuko pale. Ukitaka pia watu wa kutengeza maamplifier, sijui maspika nini, utapata masalafi yuko humo, waongoza katika hayo mambo. Alhamdulillah. Hao wataka nini wewe kwa uongo unaozungumza?
Kitanda ulicholalia Muhammad Bachu kina chawa wengi sana. Sasa hivi kazi yako kubwa ni kujikuna tu na kujiwasha. Kazi kwako bwana.
Tukaacha kusoma skuli form 4, na kulikuwa kuna kila possibility kwa taufiki ya Allah tupasi tufanikiwe twende mbele. Wakatuachisha skuli. Wakatuambia skuli haifai. Wallahi form 4 tuliacha kwenda skuli.
Kwa hiyo kama yeye watu kipindi watu katika mzozo huu, yeye akaamua kuacha skuli. Ukichunguza mzozo huu maana yake utagundua kabisa huyu mtu hakuwa katika as-salafiyun. Huyu mtu bali alikuwa katika wale watu wa jihadi, makhawarij alikuwa huko. Hakuna shekhe hata mmoja wa kisalafi aliyetaja kauli yake kwamba kusoma elimu hii ni haramu moja kwa moja, hakuna shekhe huyo, isipokuwa maneno haya tuliyaona kwa kipindi hicho kwa kina Abu Ismail. Wao ndio walitamka maneno haya wazi wazi kwamba elimu hizi ni haramu kusoma, ni haramu kusoma moja kwa moja. Lakini mashekhe wa kisalafi wakaja kuwakosoa hawa makhawariji, wakawaelekeza kwamba elimu hizi kusoma ni elimu ambazo ni fardhi kifaya, bali kuna mazingira inakuwa ni wajibu kusoma elimu hii itakapokuwa katika mazingira hakuna hata mtu mmoja ambaye amesoma jambo hili, hata mtu mmoja, na watu wanaangamia katika masala ya udaktari mathalan, watu wanakufa, basi katika mji ule kuna wajibu wa mtu atoke akasome elimu hii. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo wana mashekhe zetu na wanawachuoni wa kisalafi Allah warehemu waliyatoa maelezo haya kwa kipindi kile. Kwa hiyo kama yeye watu kipindi watu katika mzozo huu, yeye akaamua kuacha skuli. Ukichunguza mzozo huu maana yake utagundua kabisa huyu mtu hakuwa katika as-salafiyun. Huyu mtu bali alikuwa katika wale watu wa jihadi, makhawarij alikuwa huko. Na ndio maana ukisikiza klipu zake za nyuma, mara wasemi watawala hadharani, mara watukane viongozi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kipindi hicho aliathirika mno na fikra hizo, akaacha mpaka shule, kwa maana alikuwa ni mjinga aliyefeli. Ujinga ule ukamtoa kule ukampitiza moja kwa moja mpaka katika uhizbia. Yaani ameacha ule uhizbia, ubida wa juu kabisa, mpaka akaacha shule, kuwasema watawala hadharani, kufanya kadha. Na sisi tuko nazo sauti zake, wala hatujazificha, ziko na watu walisharekodi sauti ziko mpaka leo. Akaamua kuacha skuli. Alafu leo katika mjadala huu anasema kwamba mashehe wa kijadida, mashehe wa kisalafi na wakusudia walimwambia kwamba kusoma skuli haifai. Mimi namuuliza swali hili, tunaomba sauti ya shekhe yeyote wa kisalafi aliyetamka kwamba kusoma skuli elimu hii ni haramu. Sauti moja tunaomba tupatie, aliyetamka sarahatan, yani bighairi tafsiri, kwamba kusoma elimu hii ni haramu, atupatie sauti moja katika sauti za hao mashehe zenye kuonyesha kwamba kusoma elimu hii ni haramu. Sauti moja.